Wananchi Yanga walimtambulisha rasmi mchezaji ambaye wanakwenda kumsajili katika usajili wa ujao wa 2026-27 kwa ajili ya michuano mbalimbali. Huyu ni kijana Juma Abushiri, wengine wakimwita Messi wa Arachuga. Ni kijana ambaye wamemsajili kutoka katika klabu ya Fountain Gate ambaye katika msimu uliomalizika 2025-26 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kati ya wachezaji waliofanya vizuri sana ndani ya Fountain Gate kwa namna walivyokuwa wakionekana uwanjani ni pamoja na huyu Juma Abushiri. Ni mchezaji wa kiungo cha ushambuliaji akitokea pembeni, kwamba ni winga upande wa kulia ama upande wa kushoto. Namna anavyopokea mipira, namna anavyowatambuka wapinzani kwa chenga zake za maudhi, lakini anapopata fursa na kufanya majaribio ya kufunga ni miongoni mwa vile ambavyo katika mechi nyingi alikuwa kivutio kwa watazamaji, lakini pia alikuwa chanzo cha matatizo kwa safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kiujumla, timu yake ya Fountain Gate ili struggle, ili haha, lakini mwisho wa siku mapambano ya wachezaji kama huyu Juma Abushiri, wenzake akina Henry David ambaye yeye ni Messi wa Afrika AK yake, lakini akina Ismail Aziz Kada, akina Chukwunonye Obasi viliifanya mwisho wa siku Fountain Gate inusurike miongoni mwa timu za kucheza playoffs wala kuteremka daraja, kwa sababu kati ya timu 16 za Ligi Kuu Tanzania Bara yenyewe ikamaliza nafasi ya 12 ikiwa ni nafasi moja tu kutoka katika nafasi ya playoffs, kwa sababu timu inayoshika nafasi ya 13 na nafasi ya 14 zinacheza playoffs kwa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, alafu timu ya 15 na 16 zinateremka daraja moja kwa moja. Lakini wao ambazo zilikuwa ni pamoja na KMC, timu ya manispaa ya Kinondoni iliteremka daraja moja kwa moja, wao wakanusurika kwa kuwa nafasi ya 12. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pia ya jitihada zilizofanywa na Juma Abushiri kama nimetoka kueleza, ambaye katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara yeye alicheza mechi 19, ndio. Na halafu kwenye mechi hizi hakuwa burebure uwanjani, licha ya kuwa kiburudisho, licha ya kuwa tishio kwa wapinzani, na yeye alifanya majaribio ya kufunga, akapiga mashuti 24. Kati ya hayo mashuti 14 yalilenga shabaha, halafu akafunga mabao mawili, akatoa asisti moja, na hivyo kwa ujumla akichangia mabao matatu, ndio kwa ujumla wake. Sasa mabao haya kwa Fountain Gate yalikuwa si haba, kwa sababu msimu mzima mechi 30 Fountain Gate walifunga mabao 25, walifunga 25 lakini wakaruhusu mabao 44 na kwa ni miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao mengi, ni miongoni mwa timu zilizofunga mabao machache. Yeye kuchangia mabao matatu, utaona hapa tatu katika 25 ukizidisha kwa 100 unapata total goals contribution za Juma Abushiri ilikuwa ni asilimia 12. Ni yake ilikuwa ina struggle, lakini bado kijana akang'ara kwa kiasi hiki. Kwa nini tunasema ni kijana mdogo? Huyu age yake ni miaka 18, kwa sababu miaka 18 kwa sababu amezaliwa Mei 20, 2008 na yuko around futi 6, kati ya futi 5 na inchi 10 mpaka 6, taarifa mbalimbali zinaeleza. Sasa akiendeleza kile ambacho amekifanya msimu huu, kijana huyu umri miaka 18, kwa lugha rahisi kabisa unaweza kusema huyu ni hela, bali na faida za uwanjani. Uwanjani akiendeleza kile alicho nacho, na Yanga kwenye benchi la ufundi wakiwa na makocha wazoefu wa kukuza vipaji akina Manqoba Mngqithi na wengineo, akina Abdi Hamidi Mwalin, wote ni maspecialist pia wa kudili na vijana, kuwasaidia vijana wenye vipaji ili waendeleze kile walichonacho. Mngqithi ameshafanya hivyo akiwa na Mamelodi Sundowns, ameshafanya hivyo akiwa na Golden Arrows, lakini Abdi Hamid Mwalin ameshafanya hivyo kwa kiasi kikubwa. Maana yake yeye atakuwa na fursa ya kufanya makubwa zaidi na kuinufaisha Yanga eneo la kuchezea, kwa sababu ndani ya Yanga fursa zipo nyingi. Ndani ya Yanga wapinzani wana wakati mgumu, kwa sababu wa kuwachunga wako wengi, tofauti na Fountain Gate ambako yeye ilikuwa rahisi tu kutazama mgongoni jezi yake namba 69, basi wapinzani kwenye kuzuia mikakati yao inakuwa ni pamoja na kupambana na kijana huyu, wakati mwingine kumtia pressure kwa faulo na kumtoa nje ya mstari. Lakini ndani ya Yanga wapinzani, yeye atakapokuwa uwanjani hawezi kupata muda mwingi wa kumtazama yeye, kwa sababu wanajua wa kuwafanyia marking za karibu sio peke yake, wapo akina Allan Okello, wapo akina Mudathir Abbas, wapo akina Peodoh Pacome Zouzoua na nyota mbalimbali wa Yanga ambao matokeo yake inaweza ikampunguzia ikampunguzia hatari ile ya kuchezewa mguu wa shingo mguu wa roho yeye peke yake. Badala yake mipango mikakati ya timu pinzani kwenye kuzuia haitaelekeza nguvu zaidi kwake, bali itafanya pia kazi hiyo kwa wengine na hivyo kumpa fursa ya kung'ara zaidi. Juma Abushiri akiendeleza kile alichonacho, hakika ana fursa ndani ya Yanga ya kukuza kipaji chake zaidi, kwa sababu Yanga ni timu inawania mataji katika kila michuano. Yanga ni timu inayokwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ambako ataonekana zaidi. Hivyo yaweza kuwa manufaa kwake binafsi, manufaa kwa Yanga na manufaa kwa taifa. Mifano anayo ndani ya Yanga, anakutana na Clement Mzize Walid. Hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji ghali sana. Kabla ya kuumia alishafanya mambo mengi makubwa ndani ya Yanga, na bila shaka akirejea kile kishindo chake kitaendelea kuwa gumzo. Goli lake lishakuwa goli bora barani Afrika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mzize Yanga walimpata ni kijana mdogo, walimtoa Iringa, lakini wakamsaidia, wakampa vitu vya kiufundi. Leo hii ni miongoni mwa nyota wa kutumainiwa sio tu Yanga, lakini pia katika timu ya taifa, Taifa Stars, na klabu nyingi zimekuwa zikimnyatia nyatia, zikiibembeleza Yanga ziwauzie, lakini Yanga wamesimama imara. Esperance de Tunis kwenye nyakati tofauti, Pyramids na timu nyingine mbalimbali barani Afrika zimekuwa zikimfukuzia Mzize kutokana na ubora alioonyesha, na yeye alitua Yanga akiwa kijana sana. Nimemtaja mfano mojawapo tu Mzize. Sasa Juma Abushiri ana uwezo wa kufuata nyayo za Mzize ili mwisho wa siku athibitishe juu ya ubora wa hali ya juu aliokuzwa nao pale Fountain Gate. Ndani ya klabu ya Yanga anayo fursa ya kupanda zaidi kupita nyayo za Mzize na kufanya makubwa zaidi. Lakini pamoja na matarajio hayo, changamoto huwa hazikosekani. Ndio, Fountain Gate hakuna pressure ya mashabiki kama ilivyo Yanga. Ipo, lakini sio kama Yanga. Yanga pressure ni kubwa siku zote. Kila mechi ukifanya vizuri mchezo mmoja, mchezo mwingine mashabiki wa Yanga wanataka ufanye vizuri zaidi na sio kinyume chake. Sasa Juma Abushiri ni kijana mdogo, atahitaji kutulia kiakili kwa msaada wa benchi la ufundi kuhakikisha kipaji chake hakitingishwi na presha ya mashabiki ambao siku zote kila mchezaji anayesajiliwa Yanga wao wana matumaini kwamba ni mchezaji special, hawahitaji story nyingine isipokuwa ni kufanya vizuri vizuri na vizuri zaidi. Hilo lazima aandaliwe, vinginevyo ajipange pia katika ushindani wa namba, siwe frustrated. Ndani ya Yanga kuna wachezaji wengi wenye kiwango cha juu, lakini kuna wachezaji wengi wazoefu na malengo ya Yanga ni makubwa mno. Inawezekana hawezi tu kufika saa hiyo hiyo akapata nafasi ya kucheza moja kwa moja, lazima apambane na kuzingatia kwamba yeye ni bado kijana mdogo, ana mengi ya kujifunza kabla ya kile kipaji chake kuendelea kuilipa Yanga. Akifanya vizuri zaidi itakuwa bora na atakuwa na uhakika wa kupenya moja kwa moja, kwa sababu hata Mzize alipita katika mchakato mpaka kuwa Mzize wa sasa, na yeye lazima ajipange kwa hilo. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Usikate. Lakini Juma Abushiri uzuri wake ni kwamba sio tu timu inaposhambulia, inapozuia, na yeye ni miongoni mwa wale ambao hujitoa sana katika kutimiza jukumu hilo. Ikumbukwe huyu amepita katika mafunzo sahihi ya soka la vijana pale Fountain Gate. Kwa sababu hiyo anatambua wajibu wa mchezaji wa kiungo cha ushambuliaji timu inapopoteza mpira afanye nini, sio kutembea. Matokeo yake katika mechi hizi 19 yeye akacheza faulo 13, lengo likiwa ni pale ambapo anahakikisha timu yake ikumbane na shambulizi la kujibu. Anafanya shinikizo pressing huku katika eneo la juu anapokwenda kushambulia, lakini anaposhambuliwa naye anarudi nyuma kwenda kuungana na viungo wao ukabaji, walinzi wao kuhakikisha anakuwa salama. Matokeo yake akafanya hizi foul anazosema 13. Lakini ni katika kutekeleza jukumu hilo akajikuta anaonywa, pata kadi ya njano moja. Huyu Juma Abushiri, kijana mwenye kipaji.